Bila shaka ujambo mtazamaji wa Tumaini TV na karibu katika Tumaini Habari. Msomaji wako ni mimi Frank Godfrey na tuianze Tumaini Habari kwa muktasari wake. Waziri Mkuu Majaliwa ataka juhudi zaidi mapambano ya ukimwi. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Kunenge aja juu machinjio ya Vingunguti. Azerbaijan yanyoshea kidole Ufaransa. Na katika michezo, Tanzania kuhitimisha CECAFA kwa kuivaa Uganda. Na mtazamaji, tuianze Tumaini Habari tukianzia kwenye suala zima la maambukizi ya virusi vya ukimwi, ambapo tunaambiwa kwamba si watu wote walioathiriwa na VVU wana utayari wa kuweka wazi hali zao za maambukizi. Kwa Tanzania, wanawake wamekuwa wepesi kujitangaza wanapoathirika ikilinganishwa na wanaume. Katika ripoti hii ya Yakubu Talibu, wakurunzi wa Deutsche Welle kakutana na Dorin Maracha na kuonyesha uzoefu wake katika hali hii.
Dorin Moracha, binti kutoka Tanzania mwenye virusi vya HIV, miongoni mwa ndoto zake kuhakikisha unyanyapaa kwa watu walioathirika unakoma. Tayari maelfu ya watu wamekuwa wakisumbuliwa na unyanyapaaji.
Hakuna mtu ambaye anapenda kuishi na virusi. Hakuna mtu ambaye anaomba kwa Mungu kwamba Mungu naomba niletee virusi vya ukimwi, hapana. Lakini hili ni gonjwa, ni tatizo kama matatizo mengine.
Hapa Tanzania wanawake wamekuwa mstari wa mbele kujitokeza mbele ya jamii kusema hali zao za maambukizi ya virusi vya ukimwi kuliko wanaume, kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo unyanyapaaji na hofu ya kuachwa katika mahusiano yao. Hawa ni miongoni mwa wanafunzi wa vyuo vikuu katikati ya jiji la Dar es Salaam, wanaeleza kwa nini imekuwa jambo la kuficha hali ya maambukizi.
Hatujiamini na tuna wasiwasi kwamba unaweza ukamweleza mwanamke hivyo ikapelekea kwamba mkaachana, au hautarajii kwamba huyo mwanamke ulionaye sasa hivi hautodumu naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo huwezi kumwambia moja kwa moja, ukaja direct ukamweleza.
Kwa mtu aliyeathirika na virusi vya ukimwi anakuwa anachukua tahadhari ambayo itamsaidia afya yake kuweza kuimarika zaidi na kuendeleza kueneza virusi vya ukimwi kwa watu wengine.
Kuweka kuwa mwazi kwa status ya VVU au HIV ni kusaidia kuwa huru na yule partner wako, kwa maana ya kwamba mnapokutana kimwili uweze kumlinda, lakini pia inakufanya wewe mwenyewe binafsi unakuwa unajikinga kujiongezea magonjwa mengine.
Moja ya changamoto zinazowakumba vijana wengi ni kukimbiwa na watu walio katika mahusiano yao. Dorin ni miongoni mwa watu waliopoteza wapendwa wao kutokana na kadhia hiyo, kama anavyoeleza.
Huyu binti kanieleza hali yake, basi kwa nini nisimshike mkono, nisiwe naye bega kwa bega na vitu kama hivyo? Kwa hivyo matokeo yake yani yalikuwa yananiumiza, yani matarajio yalikuwa yananiumiza, kwa sababu kama hivyo namwambia mtu halafu labda atakuitikia tu sawa, atakupa labda pole, halafu kinachofuata baada ya hapo mtu anakimbia moja kwa moja, kwamba ukimtafuta, ukimpigia simu hapokei, ama ukimtumia message hajibu.
Kwa mujibu wa takwimu za mtandao wa ofisi ya takwimu chini ya PEPFAR Tanzania, asilimia 60.6 ya wenye VVU wana umri kati ya miaka 15 na kuendelea, na wenye ufahamu wa hali yao ni asilimia 64.9 ni wanawake, ukilinganisha na wanaume asilimia 52.2 kati ya malengo ya 90-90. Jambo hili linamfanya msichana Dorin kusimamia ndoto za kuisaidia jamii yake kupunguza kasi ya maambukizi.
Unakuta inakuwa ni ngumu sana kwa wale watu wa vijijini kuwafikia. Lakini kwa hapa nilikofika naweza nikasema nimefikia malengo kwa kiasi chake. Nimeweza kuhamasisha watu waache kunyanyapaa watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake Chadema Bavicha Halima Mdee amesema baada ya hatua za kinidhamu zilizochukuliwa dhidi yao na kamati kuu ya Chadema, yeye pamoja na wabunge wenzake waliovuliwa wanachama wamepanga kukata rufaa kupinga adhabu hiyo. Mwandishi wetu Meki Makali anakuja na undani wa taarifa hii.
Sakata la wabunge wa viti maalum wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema lazidi kuchukua sura mpya. Amezungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuelezea uhalali Wa ubunge wao.
Mchakato wa upatikanaji wa wabunge, lakini vile vile anahusu kwenda kuwapa. Tunaenda kukata rufaa Baraza Kuu. Hizi hoja mbili na
Lakini pia wamezungumzia hatua ya chama chao kuwavua wanachama.
Tumechukuliwa hatua za kinidhamu na viongozi wetu kwa mantiki ya kwamba kikao chetu cha kamati kuu, niwahakikishie tu mimi pamoja na timu yangu tutabaki kuwa wanachadema kindaki ndaki. Nataka hilo niliweke wazi.
Tangu kuapishwa kwa wabunge wa viti maalum wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuna mengi yameendelea kuzungumzwa, ikiwemo Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezungumzia uhalali wa wabunge hao. Nao Baraza la Wazee Chadema wameunga mkono maamuzi ya uongozi wa chama chao cha Demokrasia na Maendeleo kuwavua wanachama wabunge hawa 19. Kutokana na hili, pengine kuna mengi yataendelea kutokea. Meki Makali, Tumaini Habari.
Asante sana Meki Makali kwa taarifa hiyo. Wakati wananchi wakisubiri kukamilika kwa machinjio ya kisasa ya Vingunguti, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge ametembelea mradi huo na kusema hajaridhishwa na maendeleo ya mradi huo. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Nasema hivi, nilichokiona leo ni ubabaishaji mtupu. Ovyo tu.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anafika hapa na lengo kubwa ni kuona jinsi mradi huo unaosubiriwa kwa hamu na wananchi unavyoendelea. Ni mradi wa machinjio ya kisasa ambayo unatarajiwa kubadili na kuboresha utoaji wa huduma za nyama katika jiji la Dar es Salaam. Katika ziara hii, mkuu huyo wa mkoa anaonyeshwa jinsi ambavyo mnyama atakuwa akitayarishwa kabla nyama yake kumfikia mlaji.
Maagizo nampa nani? Natoa maagizo kwa hizi mashine?
Mheshimiwa, huyu hapa ni
Njoo ngoje, wewe acha mimi ndo nazungumza. Njoo. Inachukua muda gani unapochinja ng'ombe mpaka kumaliza hatua ya mwisho? Muda gani inatakiwa?
Lazima not more than 10 minutes. Sio zaidi ya dakika 10.
Sio zaidi?
Dakika 10.
Ng'ombe anaingia mpaka anatoka.
Yes.
Ninataka nije hapa udemonstrate hivyo nione ng'ombe ameingia pale mpaka ametoka, sio zaidi ya dakika 10.
Sawa.
Msije kunionyesha mashine zinawaka, mimi hainisaidii. Nataka nikifika hapa nionyeshwe mbuzi anawekwa, anaingia kwenye mashine na anatoka ndani ya muda.
Lakini kutokana na kile alichokiona na pengine alichokitarajia, Kunenge hakusita kusema kile ambacho kinapaswa kuwepo.
Sitaki kitu cha kuambiwa. Nataka nione kwa macho yangu. Nione mbuzi ameingia pale mpaka ametoka dakika ngapi. Tunaelewana jamani? Pitia mitambo. Ukweli ni kwamba sikufurahishwa na sikutegemea kukuta hali hii. Mkurugenzi mwenye mradi, mkurugenzi uwe mkali. Uwe mkali. Mradi huu ni mradi muhimu na ni mzuri. Consultant asimamie vizuri. Tathmini yangu haraka, consultant wewe ni changamoto kubwa. Kwanza unachelewesha certificates kuzipitia. Leo tumefika hapa ndio tunaanza kuzungumzia mambo ya teknolojia nyingine, huna maamuzi. Wewe ni tatizo. Sio kazi ya mkuu wa mkoa na viongozi wengine kuja hapa wakati wewe uko site. Kesho kutwa na wahitaji saa 4 kamili. Nahitaji mkandarasi, sitaki wawakilishi. Nataka mkandarasi, nataka consultant wa mradi huu, nataka subcontractor anayefunga mashine, nahitaji mwenye mradi, mkurugenzi na timu yako, saa 4 kamili mje ofisini kwangu. Tumeelewana?
Kabla ya kutembelea mradi huu wa machinjio, mkuu huyo wa mkoa alikuwa na kikao na waandishi wa habari ofisini kwake, ambapo alitangaza kuwataka wakazi wa jiji la Dar es Salaam kurejea katika utaratibu wao wa kufanya usafi kila siku ya Jumamosi.
Jiji letu la Dar es Salaam Tuna changamoto ya usafi. Kwa hiyo tumeamua kuhakikisha tuchukue hatua za haraka na kuomba wananchi tushirikiane pamoja na wadau mbalimbali kuhakikisha tunakuwa tunafanya kampeni ya usafi. Tunatarajia siku ya Jumamosi tarehe 5 wiki hii tutakuwa na kampeni hiyo ambapo sote sisi tutashiriki, na niombe wananchi, kila mwananchi kwenye eneo lake tutoke tufanye usafi.
Katika hatua nyingine, serikali ya mkoa huo inatarajiwa kuwa na kikao na wadau wa biashara kwa lengo la kutoa mrejesho juu ya ustawi wa biashara katika mkoa wa Dar es Salaam.
Lengo kubwa ni kuhakikisha mkoa wa Dar es Salaam tunaweka mazingira bora kabisa ya watu kufanya biashara, mazingira bora kabisa ya uwekezaji, ambapo tunaamini kwa kufanya hivyo tutaongeza shughuli za kibiashara katika mkoa wetu, na kwa kufanya hivyo serikali itaongeza mapato yake. Kwa kufanya hivyo tutaongeza ajira kwa wananchi, kwa sababu unapoongeza uwekezaji katika viwanda, unapoongeza biashara zikikua, zinatoa vile vile nafasi kwa kuweza kuhakikisha wananchi wengi wanapata ajira. Kwa hiyo serikali itaongeza mapato.
Pia kutokana na mkoa wake kushika nafasi ya kwanza kitaifa katika matokeo ya mitihani ya darasa la saba, Kunenge ameahidi kufanya hafla tarehe 20 mwezi ujao kuwapongeza walimu na wanafunzi waliofanya vyema katika mtihani huo. Aneti Nyoni, Tumaini Habari.
Ni taarifa yake Aneti Nyoni. Watoto zaidi ya 60,000 mkoani Mara waliokimbia masomo kutokana na kufanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia wanatarajiwa kurejeshwa katika mfumo rasmi wa elimu katika kipindi cha miaka minne ijayo kupitia mfuko wa Graca Machel. Tupate taarifa zaidi.
Matumaini hayo yametangazwa na meneja wa ufuatiliaji na tathmini katika mradi wa watoto walio nje ya mfumo wa elimu mkoani Mara. Mradi huo unafadhiliwa na mfuko wa Graca Machel GMF.
Lakini utafiti huo huo wa UNICEF wa mwaka 2018 umeonyesha kuwa watoto walio nje ya mfumo wa shule wameongezeka kutoka ile 60,000 ya utafiti wa mwaka 2016, sasa hivi ni 117,000 na point kidogo. Sasa hii ni changamoto kwetu, na kwa taasisi ya Graca Machel ni kitu kilichomgusa sana. Ndio maana kwanza akaamua kwa kushirikiana na UNICEF wafanye maadhimisho haya hapa mkoani kwetu Mara, ili kwanza wadau mbalimbali waweze kulitambua hili tatizo, walione kwa ukubwa wake na waone namna gani wanaweza kusaidia kutatua.
Afisa ustawi wa jamii mkoani Mara Elizabeth Mahinya anasema changamoto kubwa ni ukatili wa kijinsia unaosababisha watoto wengi wa kike kukatisha masomo na kupata mimba katika umri mdogo.
Kingine ambacho kinawakumba watoto wetu hasa masuala ya ukatili wa kijinsia. Watoto wa kike wengi wanapata vitendo vya ubakaji, watoto wengi wanabakwa. Kwa wakishabakwa obviously tayari tutakuwa tumemwathiri kisaikolojia, vile vile inaweza ikamsababishia kupata ujauzito kama nilivyosema, vile vile na mimba zisizotarajiwa kama nilivyokwisha kusema awali. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo inawapata watoto kwenye mkoa wetu. Lakini kama serikali, kama maafisa wa ustawi wa jamii, tunajitahidi sana kupitia clubs mbalimbali ambazo ziko mashuleni kuwaelimisha watoto. Tumeunda clubs kwenye mashule kwa ajili ya kuwaelimisha watoto waepukane na vitendo vya kikatili, watoe taarifa pale wanapoona kuna dalili ya kufanyiwa ukatili au wanapofanyiwa vitendo vya ukatili, waelimishane wao kwa wao mashuleni. Hii inawasaidia sana kuhamasisha wazidi kusoma. Lakini pia naweza kutoa wito kwa wazazi. Wazazi wengi sasa hivi wamejisahau sana kwenye masuala ya malezi. Wazazi wapo katika kutafuta sana, muda mchache sana wanapata kukaa na watoto wao.
Akiongea katika kikao hicho, askofu wa jimbo Katoliki la Musoma Michael Msonganzila amesema jamii inatakiwa kubadilika ili kuwezesha kuondokana na tatizo hilo.
Ninaamini kwamba mtoto wa kike na mtoto yeyote anayeishi katika manyanyaso ya hali ya juu, ukimpa nafasi ya kwenda shule, ukampa nafasi ya kurithi elimu, hiyo ni mali kubwa sana katika maisha yake. Na daima elimu humbadilisha mtu, na hasa ukikubali kusoma, sio kwenda shule, kwa sababu katika elimu
Imejiri wakati dunia ipo katika siku 16 za kupinga vitendo vya ukatili dhidi ya watoto na wanawake.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Mara, tunakwenda mapumziko mafupi. Nikirudi tena Tumaini Habari, ni kusii endelea kuwa pamoja nami, kwani kuna mengi ambayo tutakuletea hivi punde.
Mkuu wa shule ya sekondari Lilasia yenye namba za usajili S/3878 anapenda kuwatangazia nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka wa masomo 2020 hadi 2021 kwa michepuo ya sayansi na sanaa. Pia wanafunzi wanapata fursa ya kusoma somo la lishe na chakula, yani food nutrition. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana. Shule ina mazingira salama na tulivu ya kujisomea. Pia ina walimu wenye sifa katika kufundisha na ada zetu ni nafuu kabisa na kila mzazi atazimudu na kuruhusiwa kulipa kwa awamu 4. Pia kutakuwa na nafasi za preform 1. Masomo yataanza tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2020. Shule ni kituo cha watahiniwa wa kujitegemea, yani QT na PC. Shule ipo Kitunda Kibeberu. Jinsi ya kufika shuleni: ukishuka Banana, panda gari zinazoenda Kibeberu, utashuka mwisho wa gari, kisha ulizia mahali shule ilipo. Fomu za kujiunga zinapatikana sehemu zifuatazo: Msimbazi Center, chumba namba 9 na shuleni Lilasia. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754504132 au 0693410506. Ufikapo shule sekondari Lilasia, usiulize fomu za kujiunga, bali ulizia ufaulu wetu. Mlee mtoto na Lilasia Sekondari katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mkamate sana elimu, usimuache aende zake. Baada ya Sauti Mbeya Center kupandishwa hadhi na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU na kuwa chuo kikuu kishiriki cha Katoliki Mbeya, yani The Catholic University College of Mbeya KUCOM. Uongozi wa chuo hicho unapenda kuwatangazia watu wote kuwa kinaendelea na udahili kwa mwaka wa masomo 2020 hadi 2021 katika ngazi na michepuo mbalimbali ikiwemo shahada ya elimu yani Bachelor of Arts with Education, shahada ya utawala wa biashara yani Bachelor of Business Administration katika michepuo ifuatayo: Accounting and Finance, Human Resource Management, Marketing Management, Procurement and Supply Chain Management, Banking and Finance. Pia chuo kinatoa stashahada na astashahada yani diploma na certificate katika fani mbalimbali: sheria yani laws, utawala wa biashara yani business administration, uhasibu na fedha, accounting and finance, rasilimali watu, human resource management, usimamizi wa masoko yani marketing management, ujasiriamali, entrepreneurship development, ugavi na manunuzi yani procurement and supply chain management, maendeleo ya jamii yani community development na ukutubi, science ya taarifa na tehama yani library and information studies with ICT. Vile vile chuo kinatoa stashahada ya udhamili yani postgraduate diploma in education kwa mwaka mmoja. KUCOM ina mazingira na zana nyingi za kisasa kwa ustawi wa elimu yenye uhalisia. Aidha, chuo kinaratibu malazi kwa wanafunzi kupitia hostels za ndani na nje ya campus. Kwa mawasiliano zaidi, karibu chuoni KUCOM katikati ya viunga vya jiji la Mbeya, au tupigie kwa simu nambari 0764622482 au 0768341328. Pia unaweza kutumia email admission@kucom.ac.tz. Wahi sasa kujihakikishia nafasi na ubora katika elimu. Wote mnakaribishwa.
Na mtazamaji, tumerejea na hii ni Tumaini ya Habari. Tuelekee mkoani Kilimanjaro. Serikali imeitaka jamii kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi, huku ikisema vijana nchini wanakabiliwa na changamoto ya maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, takwimu zikionyesha wasichana wakiongoza kwa asilimia 80, miongoni mwa visababishi vikiwa ni kujihusisha kwenye vitendo vya ngono na watu wazima. Tupate taarifa zaidi.
Hayo yameelezwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyekuwa mgeni rasmi kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani yaliyofanyika katika viwanja vya shule ya msingi Mandela, Moshi mkoani Kilimanjaro.
Pamoja na mafanikio haya, bado tunaendelea na mikakati ya kuhakikisha kwamba mambo mengi yanayohitaji kufanyika ili tuweze kufikia hatima yetu ya kumaliza janga hili kabisa, tunaendelea nayo. Hii ni pamoja na kuzuia maambukizi mapya sambamba na kuzuia vifo vinavyotokana na ukimwi, na hatimaye tuanze kuona gharama za kudhibiti VVU zikipungua hapa nchini. Inahimiza swala zima la kuimarisha umoja na mshikamano katika jitihada zetu za kupambana na VVU na ukimwi. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuhakikisha kwamba tunaimarisha afua za kinga dhidi ya maambukizi mapya ya VVU pamoja na mifumo yote ya kiafya.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akatoa maagizo kwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS.
Naielekeza Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS iendelee kufanya kazi na majukwaa ya wasanii, majukwaa ya wadau na makundi yote ili kuweza kuweka nguvu za pamoja. Hali kadhalika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Watoto na Wazee, nanyi hakikisheni huduma rafiki za ARV nchini zinapatikana kwa wanaozihitaji na muendelee kutoa elimu kuhusu umuhimu wa matumizi bora wa dawa hizi tunazozizoea kuzitumia. Lakini tunaendelea kuimarisha huduma kwa makundi vijana, wakina mama wajawazito, lakini pia wazee, nayo ni makundi ambayo tunaendelea kuyahudumia.
Beni na hayo, afisa mwandamizi wa utabibu kutoka asasi ya kitaifa isiyo ya kiserikali inayolenga kutokomeza ukimwi kwa watoto Tanzania, Agapai, hapa anatoa rai kwa jamii.
Rai yetu kwa jamii ni swala zima la kila mmoja kutafuta na kujua ukweli juu ya hali halisi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, na kila mmoja kufikia uamuzi wa kujua hali yake kwa kwenda kupima kwenye vituo vinavyotoa huduma za afya ambavyo viko katika maeneo mbalimbali katika taifa letu, lakini pia kutambua kuwa mtu yeyote atakayepima na kuweza kubainika kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha.
Hivi ndivyo ilivyohitimishwa kilele cha siku ya maadhimisho ukimwi duniani hapa Moshi mkoani Kilimanjaro, huku takwimu zikionyesha waliojitokeza kupima virusi vya ukimwi ni watu 1736, huku wanaume wakiwa ni 873 na wanawake wakiwa ni 863. Nikiripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tumsifu Kombe, Tumaini Habari.
Asante Tumsifu kwa taarifa hiyo. Baadhi ya wakulima wa zao la mchikichi katika manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma wameiomba serikali mkoani humo kuwapimia mashamba yao na kupata hatimiliki ambayo itawezesha kupata mikopo kutoka taasisi za kifedha. Mwandishi wetu Raheli Nyabali anaripoti kutoka mkoani Kigoma.
Wakizungumza katika ugawaji wa miche ya kisasa ya michikichi iliyoko katika eneo la Katosho, manispaa Kigoma Ujiji, wamesema zao hilo limekuwa likikabiliwa na changamoto nyingi, hivyo uboreshaji wa miundombinu utarahisisha wananchi wengi kulima zao hilo.
Tunaomba serikali kwa ujumla, kuanzia mkurugenzi, afisa kilimo, warekodi taarifa za vipimo na tupate vipimo sahihi ambavyo vinatutoa katika mazingira ya umaskini ambayo tuna mali kutoka miche ile ya zamani, lakini vipimo vinatuangusha. Lisimamiwe jambo hili kikamilifu na mambo yaende. Lakini tunaomba vile vile swala la miche, tuna wakulima wengi. Baada ya kugawa hili na majukumu hayo ya serikali kwa miche ile ambayo iliyotajwa ipandwe vizuri ili wakulima waenee, tufanye mabadiliko katika swala. Tumechoshwa na miche ya zamani, miche ambayo haitoi kwa kiwango ambacho kinachotakiwa, lakini tunaamini kabisa baada ya miaka kadhaa hapa sasa tutakuwa tunafanya maendeleo ndani ya kilimo cha michikichi.
Mtambue kabisa kwamba baada ya kuzalisha miche hii ukuaji wa mazao unakuwa mkubwa. Sasa basi tunachotumia sasa hizi Ni pikipiki au kwa Kiswahili chepesi bodaboda kuchukua mazao yetu kule, lakini sehemu kubwa haipitiki kupitia bonde hili, ni sehemu ya reli. Hasa sehemu hiyo ya reli huwa tunafanya kama vile tunaiba. Kwa nini tuibe kitu tuko katika nchi yetu? Sasa tunachokiomba serikali watupitishie barabara pembezoni mwa reli ili tuwe halali kutumia hiyo barabara kwa ajili ya kuvuna mazao yetu.
Hata hivyo, maafisa ugani katika manispaa hiyo wametakiwa kuwatembelea wakulima na kuwapa elimu juu ya utunzaji bora wa miche hiyo.
Ninachosisitiza kama mtaalamu wa mchikichi, hizi mbegu tukazitunze vizuri. Tumeshatoa mafunzo kwa maafisa ugani wote wa manispaa ya Kigoma. Kwa hiyo tunajua kila kitu anakifahamu, namna ya kupanda zile hatua moja kutoka mche mmoja hadi mwingine. Tunahitaji kila mche usife ili tuweze kufikia kile kiwango ambacho nchi yetu inakitaka, uzalishaji mwingi wa mafuta tujitosheleze.
Mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Ujiji Mwaila Pangani amesisitiza utunzaji wa miche ya michikichi ambayo itapandwa pia katika kando ya barabara.
Naomba wananchi na hivi vyama vya ushirika vyopata AMCOS na vikundi mbalimbali na taasisi atukapa hii miche ili ikafe. Tumetoa miche hii ili ikue na itoe mazao. Halmashauri mimi imegharamia gharama kubwa sana hapa, yani mpaka miche imeota hivi, lakini serikali imesema tutoe bure bila hata senti tano, ambapo tutapoteza hela nyingi sana kuagiza mafuta ya kutoka nje, na mafuta mengi hayo yatoka nje ni haya ya mawese. Kwa sisi watu wa Kigoma tumepewa kipaumbele sana katika kuzalisha ili zao la mchikichi.
Rahel Nyabali, Tumaini TV, Kigoma.
Katika zahanati ya Mondo katika wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga, akina mama wamekutana kwa ajili ya darasa mapishi. Huu ni moja ya mkakati wa kupambana utapiamlo ambao umekuwa ukichangiwa na umaskini na ukosefu wa elimu juu ya lishe. Veronica Natalasi wa Kurunzi Deutsche Welle anaripoti kutoka Shinyanga.
Ni zahanati ya Mondo iliyopo Kishapu mkoani Shinyanga kaskazini mwa Tanzania. Leo ikiwa ni siku maalum ya darasa la mapishi, kina mama hapa wanajifunza mbinu mbalimbali za kuandaa chakula kinachozingatia makundi matano ya chakula ambayo yanatokana na majani ya nafaka, mizizi na ndizi mbichi. Kikundi hiki ni miongoni mwa vikundi vingine 18 vilivyopo mkoani Shinyanga ambavyo vinapatiwa elimu hii katika vituo vya afya na zahanati ili kuwakinga watoto wenye umri wa chini ya miaka 2 wasipate magonjwa hasa utapia mlo unaokumba watoto kwa kiasi kikubwa katika mkoa wa Shinyanga.
Huyu niliyembeba hapa ni mtoto wangu wa nne. Yaani kabla ya kuanza haya darasa mapishi, mwanangu alikuwa ana shida sana, alikuwa anaumwa kila mara kila mara. Sana sana ilikuwa ni kuharisha na kutapika.
Takwimu za masuala ya lishe nchini Tanzania zilizofanyika mwaka 2018 zinaonyesha kwamba watoto walio chini ya umri wa miaka 2 mkoani Shinyanga wanakumbwa na utapia mlo kwa asilimia 3.4 kutokana na sababu mbalimbali, kubwa ikiwa ni ukosefu wa elimu sahihi ya lishe. Hivyo basi mradi wa Enrich unaotekelezwa na shirika la World Vision Tanzania kupitia ufadhili wa serikali ya Canada umejikita kuboresha huduma za lishe na kuimarisha afya ya mama na mtoto.
Tumekuwa tukifanya afua mbalimbali kwa ajili ya kumsaidia au kuisaidia jamii kuondokana na haya matatizo ya utapiamlo katika mkoa wa Shinyanga. Kwa mfano, tuna darasa mapishi tumeanzisha, kwa hiyo kila kijiji sasa hivi wanafanya darasa mapishi kwa watoto ambao wanakuwa na uzito pungufu. Lakini pia bado tunatoa elimu ya lishe kwa kina mama wenye watoto chini ya miaka 2.
Wataalamu wa afya wanasisitiza kwamba ni muhimu sana kuzingatia siku 1000 za mwanzo za maisha ya mtoto ambazo huanza wakati wa mimba kutungwa mpaka mtoto anapofikisha miaka 2. Kupitia vituo hivi vya kurejesha afya ya watoto wenye utapiamlo, matokeo yanaonekana.
Toka nianze hapa kuja darasa mapishi, sijampeleka mtoto wangu kwamba anaharisha wala anakohoa wala anahoma wala malaria, hamna kabisa.
Mtoto anayekuwa na lishe duni katika umri huo ana uwezekano mkubwa wa kudumaa kimwili na kiakili, kuugua mara kwa mara na hata kufa.
Wakati Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed akivipongeza vikosi vyake Kwa kulizima vuguvugu la uasi kaskazini mwa nchi hiyo, kiongozi wa vikosi vya Tigray amesema bado wanapambana. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Vikosi vya serikali ya shirikisho viliukamata mji mkuu wa Tigray, Mekelle, mwishoni mwa wiki na kutangaza ushindi dhidi ya waasi wa chama cha ukombozi wa watu wa Tigray, TPLF. Kundi la wapiganaji liligeuka kuwa chama cha kisiasa kilichokuwa na nguvu katika serikali kuu kwa karibu miongo mitatu hadi mwaka 2018. Ijapokuwa TPLF imesema mji wa Mekelle ulishambuliwa kwa mabomu, Abiy amesema wanajeshi wake hawakutumia makombora na hawakumuua raia hata mmoja jimboni Tigray tangu kuanza operesheni ya kijeshi kujibu shambulizi ambalo ilidaiwa lilifanywa kwenye kituo cha kijeshi mnamo Novemba 4. Hata hivyo, kiongozi wa TPLF Debretsion Gebremichael alikanusha ripoti kuwa amekimbilia Sudan Kusini na kusema wanajeshi wake waliokamata wanajeshi kadhaa kutoka nchi ya jirani ya Eritrea karibu na eneo la Wukro kaskazini mwa Mekelle. Michael Ali, Tumaini Habari.
Wakati Azerbaijan ikichukua umiliki wa wilaya ya Lachin iliyokabidhiwa Armenia, nchi hiyo imeonyeshea lawama nchi ya Ufaransa kuhusiana na msimamo wake katika suala hilo. Tupate simulizi zaidi.
Kulingana na makubaliano ya usitishaji wa mapigano yaliyofikiwa Novemba 9, Azerbaijan imechukua umiliki wa wilaya hiyo siku ya Desemba mosi kutoka jimbo la Nagorno-Karabakh kutambuliwa, kufuatia azimio lililopitishwa na baraza la seneti ya Ufaransa wiki iliyopita, ilisababisha mvutano nchini Azerbaijan. Maseneta ambao walipitisha azimio hilo kwa idadi kubwa ya kura 305 dhidi ya 1 walichukua msimamo mkali kuhusu swala hili lenye utata mkubwa katika kanda hiyo, swala ambalo bado halijapatiwa suluhisho. Kutambulika kwa Nagorno-Karabakh kama eneo huru itakuwa sawa na kujiondoa kwenye nafasi ya kutegemea upande wowote, msimamo ambao Ufaransa ilikuwa nao kwa miaka kadhaa katika mfumo wa kundi wa Minsk, ambapo Ufaransa, Marekani na Urusi zina jukumu la kutafutia ufumbuzi mgogoro wa kati ya Armenia na Azerbaijan. Meki Makali, Tumaini Habari.
Asante Meki Makali kwa taarifa hiyo. Na mawaziri wa mambo ya kigeni wa jumuiya ya kujihami ya NATO wamekutana kujadili kwa mara ya kwanza ripoti ya wataalamu yenye mapendekezo ya mageuzi. Tupate simulizi zaidi.
Mapendekezo hayo yalikusanywa baada ya baadhi ya wanachama wa jumuiya hiyo kuhoji uwepo wake. Miongoni mwa mapendekezo karibu 140 ni namna ya kuupa nguvu mpya muungano huo wa ushirikiano wa usalama na njia ya kuimarisha jukumu kama jukwaa la mashauriano na kuzuia kura turufu wakati inapohitajika kuchukuliwa hatua ya pamoja. Hii inakuja wakati baadhi ya washirika wakiwatuhumu wengine kwa kuyafumbia macho maamuzi muhimu ya usalama kama vile uvamizi wa Uturuki kaskazini mwa Syria mwaka jana. Mkutano huo wa siku mbili pia utajadili ujumbe wa NATO nchini Afghanistan baada ya serikali kutangaza kuwa itapunguza kwa kiasi kikubwa wanajeshi wake nchini humo ifikapo Januari mwakani.
Na mtazamaji, taarifa yake Michael Ali ina kwenda mapumziko mafupi. Nikirudi tuendelea Tumaini Habari, itakuwa ni habari za biashara na uchumi. Nikusii endelea kuwa pamoja nami.
Popote ulipo, hii ni Tumaini Television. Ipe nafsi yako tumaini.
Shule ya Sekondari ya St. James Kilolo inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza kwa mwaka wa masomo 2021-2022. Nafasi kwa kidato cha tano kwa mchepuo wa HGK, HKL na HGL. Mtihani utafanyika tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2020. Shule inapatikana katika wilaya ya Kilolo katika mkoa wa Iringa. Shule ipo umbali wa kilomita 32 kutoka Iringa mjini na kilomita 3 kutoka Halmashauri ya wilaya ya Kilolo. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa nini usimlete mwanao St. James Kilolo Secondary School? Shule ina maabara za kisasa kwa masomo ya sayansi na mazingira mazuri ya kujifunzia na kufundishia. Na ili kuimarisha ulinzi na usalama kwa wanafunzi, shule ina uzio madhubuti. Shule pia ina walimu wazoefu na mahiri katika masomo yote, na kwa rekodi, St. James Kilolo Secondary School ni miongoni mwa shule 10 bora katika shule za mkoa wa Iringa na imekuwa ikiongoza kwa ufaulu kwa miaka 5 mfululizo katika wilaya ya Kilolo, na ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Pia fomu za kujiunga zinapatikana Msimbazi Center. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0753240820 na 0759660296, pia 0764467169 ama kwa barua pepe info@stjameskilolo.org. Pia unaweza kutembelea website yetu www.stjameskilolo.org.
Na mtazamaji, tumerejea na sasa ni habari za biashara na uchumi. Na katika biashara tunapata taarifa za ubadilishaji wa fedha ya kigeni dhidi ya shilingi ya Tanzania, na hii ni kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania BOT. Na mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, nikirudi ni wakati wa habari za michezo na burudani.
Uongozi wa shule sekondari Loyola unapenda kuwatangazia wazazi, walezi na wanafunzi nafasi za kujiunga na masomo kidato cha kwanza mwaka 2021. Loyola High School inapokea wanafunzi wa madhehebu na jinsia zote. Ni shule ya Kikatoliki inayoongozwa na mapadri wa shirika la Yesu. Fomu za kujiunga na shule sekondari Loyola zinapatikana kwa gharama ya shilingi 20,000 tu sehemu zifuatazo: Loyola High School, Msimbazi Center, chumba namba 9, Imani Stationery, na katika tovuti ya shule www.loyola.ac.tz. Mtihani wa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2021 utafanyika tarehe 24 Oktoba mwaka huu na tarehe 7 Novemba mwaka huu, shule ya sekondari Loyola. Shule ipo eneo la Mabibo Farasi. Pia shule inazo nafasi za kujiunga na kidato cha pili na cha tatu kwa mwaka 2021.
Shule za bweni za Compassion Secondary School na Assumption Pre and Primary School zinazoongozwa na mapadri wa shirika la wamisionari wa Huruma zilizopo mkoani Morogoro, wilaya ya Kilombero, zinawatangazia nafasi za masomo kwa wavulana na wasichana. Compassion Secondary School ina nafasi kwa kidato cha awali au preform 1 kuanzia tarehe 12 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2020 na nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza kwa mwaka 2021 kwa michepuo ya science na sanaa. Shule imeendelea kujiimarisha kitaalam na kushika nafasi ya kwanza kiwilaya na tatu kimkoa katika matokeo ya taifa kwa mwaka 2019. Assumption Pre and Primary School ina nafasi za masomo kwa wanafunzi wa darasa la kwanza kwa mwaka wa masomo 2021. Pia wanafunzi wanaohamia kuanzia darasa la pili hadi la tano wanakaribishwa. Shule inajivunia kuwa ya kwanza kiwilaya na ya tano kimkoa.
Karibu Compassion Secondary na Assumption Primary School uelimike. Tumaini_TV kwa sasa inakufikia pale ulipo popote Tanzania, kuanzia milima ya Udzungwa, Morogoro, mawe ya Gangilonga, Iringa, misitu ya Shengena, Upareni, Ganzo, Shinyanga, Kemondo, Kagera, Rombo, Moshi, Peramiho, Ruvuma, Mboka Manyema, Tabora, Oldonyo Sambu, Arusha, Ushirombo, Geita na maeneo mengine mengi kupitia kingamuzi cha Star Times channel namba 368 kwa dishi na 453 kwa antena.
Na mtazamaji, sasa ni habari za michezo na burudani, na tayari Aaron Panduka yuko tayari kutujuza habari za michezo. Habari za muda huu, Aaron Panduka?
Nzuri kabisa Frank Godfrey, habari ya kwako?
Kwangu salama, sijue katika michezo kunani siku hii ya leo?
Katika michezo yako mengi tu, lakini miongoni mwake wanayanga siku ya Jumatano watapata fursa kumpokea Saido Ntibazonkiza ambaye ni mshambuliaji wa kimataifa wa Burundi. Walikuwa wanamsubiri kwa hamu kweli kweli, sasa atapokewa katika uwanja wa ndege Dar es Salaam kwa ajili ya kuitumikia timu hiyo akiingia katika dirisha dogo la usajili la mwezi Disemba.
Naona Yanga hataki masihara.
Yanga hawataki masihara, wameshaona kwamba safu yao ushambuliaji pale mbele hali sio nzuri sana. Watu wanahangaika kweli kweli kupata mabao, kwa hiyo wakaona ni vyema waongeze nguvu pale ili kuweza kufurahia ile nini wanasema ile sherehe ya mabao katika kikosi chao.
Na ujio wake huu kwako wewe unauonaje? Kwa maana kwamba ile tatizo la ushambuliaji pale litakoma?
Ujio wake huu naona itasaidia kwa sababu Yanga tangu ligi ianze imetengeneza nafasi za kutosha tu katika ufungaji, lakini wafungaji wake wamekuwa kuna shida, yani wamekuwa wanakosa magoli na yule wanasema akili hasa ya namna gani magoli yapatikane, maarifa yale yamekuwa yanakosekana. Kwa hiyo wanadhani wao kwamba wakimuongeza mshambuliaji mwingine basi mambo yatakuwa mazuri.
Basi nikukaribishe utujuze habari za michezo na burudani. Karibu.
Asante sana Frank Godfrey. Mtazamaji, tunaanza na taarifa kuhusiana na timu ya soka taifa vijana wenye miaka chini ya 20. Hawa si wengine bali ni Ngorongoro Heroes ambao wako pale Karatu Arusha wakishiriki michuano ya CECAFA kwa vijana wenye umri huo. Timu hiyo Jumatano hii itashuka tena uwanjani kukipiga dhidi ya timu ya taifa ya Uganda The Cranes ya vijana katika mchezo wa fainali wa michuano ya ukanda wa Afrika Mashariki CECAFA. Michuano hiyo ilianza siku chache zilizopita na Tanzania ikafanikiwa kutinga katika hatua nusu fainali, ikashinda na timu imefika fainali, na sasa tunasubiria kuona mchezo huo ukipigwa kule Karatu katika miongoni mwa michezo ambayo Watanzania wengi wanaisubiria kwa hamu kupata burudani katika kipindi hiki ambacho Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ikiwa kidogo mechi zake hazichezwi sana kwa juma hili, zikitarajiwa kuchezwa hasa mwishoni mwa juma. Kwa hiyo katikati ya juma hili shughuli pevu itaonekana kwa timu za vijana za taifa za Tanzania. Ngorongoro Heroes ni wenyeji dhidi ya Uganda walioshinda mabao 3-1 dhidi ya Kenya katika mchezo wa nusu fainali ya kwanza iliyopigwa katika uwanja wa Black Rhino Karatu. AFCON ya vijana inatarajiwa kufanyika nchini Mauritania mwakani, ambapo kupitia michuano ya CECAFA inayoshirikisha timu za Afrika Mashariki na Kati, Ngorongoro Heroes imepata tiketi hiyo mara baada ya kushinda katika mchezo wa fainali na kutinga hatua hiyo ya fainali ya CECAFA. Tanzania imepata fursa ya kushiriki AFCON kwa vijana wenye miaka chini ya 20 kwa mara kwanza. Ikumbukwe timu ya taifa ya vijana wenye miaka chini ya 17 Serengeti Boys wao waliwahi kushiriki michuano ya AFCON. Sasa zamu ikawa bado kwa timu ya soka taifa ya vijana wenye miaka chini ya 20 ambayo tayari sasa nafasi imepatikana. Na hongereni sana Ngorongoro Heroes, hongereni Tanzania. Mapambano yanaendelea kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri.
Twende katika viunga vya shirikisho la soka nchini Tanzania TFF Shauri Moyo Karume, Dar es Salaam, ambako shirikisho hilo limeandaa bonanza maalum kwa waandishi wa habari za michezo kwa ajili ya kusherekea nao. Bonanza hilo lijulikanalo kama TFF Media Day Bonanza inatarajiwa kufanyika Jumapili hii katika viwanja vya Leaders Kinondoni jijini Dar es Salaam, na bonanza hilo litashirikisha waandishi mbalimbali kutoka katika vyombo mbalimbali vya habari wakiwemo wahariri pamoja na wadau wengine ambao wanatangaza na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF. Boniface Wambura ambaye ni mmoja wa maafisa wa shirikisho la soka Tanzania TFF amesema lengo la bonanza hilo ni kudumisha mshikamano na ushirikiano kati yake na vyombo vya habari.
Ambayo itafanyika Jumapili ya Desemba 6 kuanzia saa 3 asubuhi kwenye viwanja vya Leaders Club hapa hapa Dar es Salaam. Vyombo vya habari ni moja wa wadau wetu wakubwa katika kutangaza na kufahamisha wadau wa mpira wa miguu kuhusiana na kile ambacho TFF tunakifanya. Kwa hiyo shughuli hii ni kwa ajili yenu ninyi waandishi wa habari au vyombo vya habari. Kwa hiyo mbali ya kutangaza, tunawaalika rasmi hiyo tarehe 6 siku ya Jumapili, na tutatumia siku hiyo mbali ya kuwakutanisha watendaji wa vyombo vya habari, wahariri, waandishi, lakini vile vile kutakuwa na viongozi wakuu wa TFF kwenye shughuli, wakurugenzi na wafanyakazi wote wa TFF, tupate muda wa kuzungumza nje ya shughuli za kawaida za kazi. Maana tukikutana kila siku ni maswali, ni majibu. Kwa hiyo itakuwa ni fursa nzuri kukaa na kufahamiana vizuri. Lakini vile tutakuwa na partners wetu wengine katika shughuli za mpira wa miguu tutakuwa nao. Kwa hiyo shughuli zitakuwa nyingi. Tumepanga kuanza hiyo asubuhi saa 3 kwenda mpaka saa 12 jioni.
Mbunge wa Morogoro mjini Aziz Abood anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa michuano ya klabu bingwa taifa ya mpira wa wavu ambayo itafanyika katika bwalo la Umwema JKT Morogoro, ambako michuano hiyo itafanyika kuanzia Disemba 2 hadi 6 mwaka huu pale Morogoro mji Kasoro Bahari. Na kuelekea katika michuano hiyo tayari maandalizi yako vizuri kabisa kwa ajili ya ushiriki wa michuano hiyo. Tukiondoka huko twende katika mchezo wa karate ambako huko ni kuhusiana na mkuu wa mkoa wa Ruvuma Christina Mndeme anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika semina ya mafunzo ya mchezo wa karate Tanzania ambayo itafanyika Ruvuma Songea kuanzia Disemba 4 hadi 6 mwaka huu. Lengo kuu la semina hiyo na mafunzo hayo ni kutangaza mchezo wa karate Tanzania pamoja na kuangalia viwango vya makarateka hapa nchini.
Mwezi huu wa 12, yani siku chache kutoka sasa, yapata siku 2 au 3, tuna jambo letu pale mjini Songea mkoani Ruvuma. Si lingine ni Gashuku. Gashuku kwa haraka haraka ni neno la Kijapani lenye maana ya kambi kwa ajili ya kujifunza au kwa ajili ya mazoezi. Kwa hiyo kama wana JKA tutaenda kuweka kambi pale Songea mkoani Ruvuma kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 6. Na hii kambi au semina hii ambayo tunaenda kuifanya imeidhinishwa na Tashoka pamoja na JKA International makao makuu Japan. Tashoka ni Tanzania Shotokan Karate Association. Hivi vyama vikubwa viwili vimeidhinisha na vimekubaliana nasi kuendesha semina hii kwa ajili ya makarateka wote, hususan makarateka wa JKA. Na mgeni wetu rasmi katika ufunguzi tunatarajia kuwepo ni mkuu wa mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Monica Mndeme.
Na sasa ni kimataifa ambako tunakwenda katika mbio za magari ama langalanga. Ni kwamba bingwa wa 7 mara 7 Formula 1 ama maarufu kama langalanga Lewis Hamilton amekutwa na virusi vya corona, hivyo hatoshiriki michuano inayofuata ya mbio za magari. Hamilton hatoshiriki mbio za Sakhir Grand Prix Bahrain weekend hii mara baada ya kukutwa na maambukizi hayo ya corona. Hamilton ambaye sasa amejitenga alishinda mashindano ya Bahrain Grand Prix siku ya Jumapili iliyopita. Uongozi wa Mercedes umesema kuwa mbadala wa Hamilton utatangazwa hapo baadaye. Taarifa ya Mercedes imeongeza kuwa mbali na dalili ambazo anazo dereva huyo, yuko vizuri na kumtakia kila laheri ili apone haraka. Hamilton alitoa ubingwa wa saba wa dunia siku ya Novemba 15 mwaka huu katika michuano ya Turkish Grand Prix. Mwisho wa habari za michezo na burudani, na piga pasi kwake Frank Godfrey.
Asante Aaron Banduka kwa habari za michezo na burudani. Mtazamaji, tuhitimishe Tumaini Habari kwa kupata utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo, na hii ni kwa mujibu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA.
Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo, na uko nami Teleza Ngasa. Na kwa kuanzia katika mifumo ya anga, kuna viashiria vya mvua katika maeneo mengi ya nchi yetu. Na kwa usiku wa leo mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, maeneo yaliyoko magharibi mwa nchi yetu, maeneo yaliyoko kati mwa nchi yetu, yani mkoa wa Dodoma pamoja na Singida na maeneo yaliyoko katika mkoa wa Rukwa yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo yaliyoko nyanda za juu kaskazini mashariki, mkoa wa Songwe pamoja na Mbeya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Mkoa wa Tanga, visiwa vya Pemba pamoja na Unguja, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia kwa usiku wa leo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na yenye ukavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, mpenzi mtazamaji, ni matarajio yetu kuwa mkoa wa Tanga, visiwa vya Pemba pamoja na Unguja, kati mwa nchi yetu, yani mkoa wa Dodoma pamoja na mkoa wa Singida, mkoa wa Tabora, mkoa wa Katavi na mkoa wa Rukwa kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Maeneo yaliyoko nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Songwe, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Lindi, mkoa wa Iringa pamoja na Njombe, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache. Kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Mtwara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hatuna la ziada. Tukutane tena siku ya kesho.
Na mtazamaji, na huo ndio mwisho wa Tumaini ya Habari. Ni kushukuru kwa nami, jina langu naitwa Frank Godfrey. Tukutane wakati mwingine, mara nyingine. Kwa heri kwa sasa.